Karibu kwenye sehemu ya pili msikilizaji, simulizi mpiga gitaa kipofu, kipofu mpiga gitaa. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo ilikuwa weekend moja Ben na Catherine wakiwa ndani ya gari wanazunguka zunguka katikati ya jiji. Hii ni baada ya Bernard kumlazimisha sana kumtoa Catherine out. Walikuwa wakipita hapa na pale, huku mara chache wakiwa wanasimama na kushuka kisha kununua baadhi ya vitu. Catherine hakuwa sawa kimawazo. Kichwani alikuwa anatamani kuweza kumwambia ukweli Ben kwamba hakuwa hata na hisia naye, ila kwa upande mwingine ni kama alikuwa anaogopa, maana hakujua angeanzaje kuvunja ule uhusiano fake. Hakika alikuwa yupo katika wakati mgumu sana. Hata alipokuwa akipiga misele njiani, Catherine hakuwa vyema, maana alikuwa amelazimishwa kumpenda mtu. Kiukweli ilikuwa inahitaji moyo sana. Sasa kipindi wakiwa wamefika Buguruni Sheri, macho ya Catherine ambayo alikuwa ameyatazamisha nje kupitia uwazi kidogo wa kioo, aliweza kuona kitu, tena kitu ambacho kilimshtua sana. Beni, simamisha gari. Catherine alizungumza huku akiwa anaonekana kuhaha kutazama nje. Kumbuka gari ilikuwa ikitembea, kwa hiyo Catherine alikuwa anataka ukiona kitu hicho kwa umakini. Kwa bahati mbaya gari ilikuwa imeshakwisha sogea zaidi mbele na kukiacha kitu hicho husika nyuma. Kilichoendelea, twende pamoja msikilizaji kwenye hii sehemu ya pili ya msimu wa kwanza, simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpiga Gitaa Kipofu. Mtunzi wa simulizi ni Baker Boys TZ, Director Owen ndo niko nyuma ya mic kukusimulia mkasa wa kusisimua. Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ndani ya Android application iitwayo SMX app na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa kwa bei ya rejareja na bei ya jumla. Unachagua mwenyewe. Bei ya rejareja unakuwa unanunua kuanzia sehemu zinazofuata. Kwa mfano ukitoka kusikiliza sehemu ya pili hapa kule utaenda kuanza sehemu ya tatu na kuendelea. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu tamu iitwayo Mpiga Gitaa Kipofu. Nimesema simamisha gari Beni, unisikia ama? Catherine akaendelea kuongea huku sasa akiwa anatumia sauti ya juu kidogo kuweza kumfanya Bernard apunguze mwendo wa gari au pengine asimamishe kabisa ili ashuke kisha arudi nyuma kutazama na kuhakiki kama kile alichokuwa amekiona kilikuwa ni sahihi au la. Baada ya mikelele asimamisha gari kuzidi, Bernard alichepusha gari upande wa kulia mwa barabara ambako kulikuwa kuna parking ya dharura. Kisha akawa amesimamisha gari. Kabla hata gari halijasimama vyema kitambo mno, Catherine alikuwa ameshashuka na tayari mbio mbio alikuwa amekwisha anza kurejea nyuma kule alikuwa ametokea. Muda wote huo Beni hakuwa amefahamu ni nini kilichomfanya Catherine kurejea tokako kwa kasi namna ile. Alibakia kuwa kama kibendera kufuata upepo tu. Alikuwa nyuma nyuma kumfuata bibie Cathy kule alikuwa anaelekea. Catherine, kuna nini? Mbona hivyo? Uvumilivu ulimshinda Ben. Ikabidi aulize ili apate kufahamu ni nini kilikuwa kinaendelea. Kipindi hicho bado Cathy alikuwa moto kibati, spidi kama yote kuwahi kule alikokuwa amedhamiria kupafikia. Hata kujibu swali la Beni hakuweza kabisa kujibu. Yawezekana alikuwa amesikia ama pengine hakuwa amesikia kutokana na yeye kuwa bize kufikiria kuhusu huko ambako alikuwa anapakimbilia. Beni hakutaka kukubali swali lake liishie tu hewani. Akaongeza spidi na kumfikia Catherine. Hapo hakusubiri, akamshika mrembo wake huyo mkono na kumfanya asimame ghafla na ashindwe hata kuendelea na safari. Beni alihoji tena swali lake lile lile la mwanzo, lakini hakukuwa na majibu zaidi. Catherine akamjinasua tu kutoka katika mikono ya kidume huyo shababi, kisha akawa ameendelea na safari yake kama kawaida. Wacha niwajuze kinachomfanya huyu Catherine Marco kurudi nyuma. Kipindi amefika Buguruni Sheli akitokea barabara ya Nyerere uelekeo wa kutokea Kariakoo, ili wakate kona kuelekea magharibi katika barabara nyingine ambayo ilikuwa ikipita Tabata Lelini. Wakati Kathy akiwa ametazamisha macho yake nje kupitia uwazi mdogo wa dirisha la gari ya Beni, aliweza kumwona Daniel pembezoni mwa barabara akiwa ameshikwa mkono na mtu fulani hivi ambaye haikuwa rahisi ya kuweza kumfahamu kwa haraka. Japo ni miezi mitatu ilikuwa imepita tangu siku ya mwisho aliyokuwa ameonana na kijana Daniel, hakuwa amemsahau abadan. Alimkumbuka vyema tena sana tu. Na ndio maana baada ya kumuona alikuwa ametaka gari simamishwe haraka sana ili ashuke kumfuata kijana huyo ambaye alifahamu wazi kabisa kwamba alikuwa ni Daniel, kipofu mpiga gitaa. Kwa hiyo hata Ben alipokuwa ametaka kusimamisha gari, Catherine aliona kama gari ilikuwa ikichelewa tu kustop. Hivyo hata kabla gari haijasimama vizuri tayari yeye alikuwa ameshakwisha tua chini, na huyo alikuwa akirejea nyuma kwenda kutizama kama yule aliyemwona kupitia uwazi mdogo wa dirisha alikuwa ni Daniel kipofu mpiga gitaa au ni mwingine. Naam, kwa spidi aliyokuwa nayo huku nyuma akifuatwa na Blazameni Ben, Ndani ya dakika 1 na sekunde 47 Catherine alikuwa ameshafika pale ambako alikuwa amemuona Daniel akiwa amesimama sambamba na mtu ambaye alikuwa amemshika. Oh gosh, bahati haikuwa yake, kwani kitendo cha kupitiliza kwa gari aliyokuwa ameipanda kipindi ndio amemuona Dani mpaka gari aliyokuwamo kwenda kupaki na yeye kuchukua jukumu la kurejea pale alipokuwa amemuona mnyama Dani akiwa amesimama. Kilichukua dakika kadhaa, hivyo hata alipokuwa amefika pale alipokuwa Dani na mwenzie alikuwa amekwisha chelewa. Hakukuwa na mtu tena eneo lile ambaye angalau alikuwa anafanana na Dani, kana kwamba Daniel alikuwa amekwisha kutoweka na haikuwa rahisi kuweza kufahamu ni wapi alikuwa ameelekea. Lakini inawezekana kile ambacho alikuwa amekiona Catherine hakikuwa sahihi, na ndio maana hakuweza kumkuta yule ambaye alikuwa anamtazamia. Huenda alikuwa ni Daniel. Pengine fikra zake zilikuwa zimemfanya akamfananisha mtu na kipofu Dani. Sio kwamba ni kweli macho yake binti alikuwa anamshuhudia vyema Daniel halisi kabisa akiwa yuko pembezoni mwa barabara. Kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba ni kweli macho yake alikuwa amemshuhudia Daniel akiwa amesimama eneo hilo. Catherine akajaribu kutizama upande wa pili mwa barabara, huenda angekuwa ameweza kumuona endapo kama angelikuwa tayari amekwisha vushwa ng'ambo ya pili ya barabara. Lakini wapi, hakukuwa na Daniel wala taswira yake. Mwanadada Cathy akajikuta akiwa anashusha pumzi za uchovu kuona kuwa ijapokuwa alikuwa anajitahidi kutaka kumuona Daniel, lakini jitihada zake hazikufua dafu. Darling, mbona sikuelewi? Una nini lakini? Beni alimsemesha bibie Cathy mara alipokuwa amemfikia. Kumbuka Catherine alikuwa ametangulia kufika pale ambapo Daniel alionekanika mwanzo, na ndipo naye Beni akamefuata. Niache Beni, wewe ndio hapo umesababisha yote haya. Cathy alimtupia Bernard lawama. Ni wazi kabisa alikuwa anajua endapo Bernard angeweza kulisimamisha gari mapema basi angefanikiwa kuweza kumkuta Daniel eneo lile. Ila ndio hivyo tena, alikuwa amekwisha mkosa, hakukuwa na namna tena ya kuweza kufanya. Lawama alizopatiwa Beni hata Beni mwenyewe zilimshangaza, kwani hadi sasa hakuwa amefahamu ni kipi kilichokuwa kinaendelea na kwa mpenzi wake Catherine. Maana zile harakati za kuombwa kusimamisha gari zilimweka katika sintofahamu kubwa mno. Bado ni kama kulikuwa kuna kiza katika ubongo wa kijana huyu maridadi na aliye na haiba ya uhakika. Mimi nimesababisha kitu gani Catherine? Mbona unazungumza vitu ambavyo nashindwa kabisa kutambua haswa unamaanisha nini? Hebu kuwa mwazi, niambie kuna nini ambacho kinaendelea. Akauliza tena Beni, huku sasa akiwa anajaribu kumsogelea bibi Cathy na kumshika moja kati ya mkono wake. Catherine na kujibu swali zaidi alikuwa ameishia kusema tu kwamba hakukuwa na haja ya kuweza kuendelea kulizungumzia hilo swala ambalo Beni alionyesha kutaka kufafanuliwa sana. Hivyo alimuomba Bernard warejee katika gari kisha waendelee na safari. Naam, ikawa hivyo, wote kwa pamoja wakawa wamerudi katika gari kisha hao wakaendelea na safari. Ikiwa ni siku nyingine ya Jumanne, siku ambayo Catherine alikuwa amepanga kwenda kutembelea ofisi yake moja hivi iliyokuwa ikifanya shughuli za ususi wa nywele kwa wanawake, yani saluni ya kike huko Sinza. Alipewa taarifa na mama yake ya kwamba Ben angekuwepo kwao mapema sana siku hivyo. Hakutakiwa kutoka kwani ingepelekea Ben kumkosa. Kwa Catherine hizo taarifa hazikumpendeza hata kidogo, ila ikamlazimu akubaliane na hali, maana tayari alikuwa ameshafanya mistake ya kuweza kujifanya kumkubali Ben ili hali moyoni mwake hakuwa hata na theluthi ya mapenzi kwa mwanaume huyo. Ila tu ni kutaka kupunguza usumbufu kutoka kwa Ben na mama yake. Yaani yeye mwenyewe Catherine, ambaye ndiye alikuwa akimsupport Bernard kwa kila kitu na kupelekea mpaka Bernard kumsumbua kwa message za hapa na pale mara na mara kwa mara, na mara kadhaa akiwa anamfuata moja kwa moja hadi nyumbani. Hivyo kutokana na hivyo ndivyo sasa ilivyomfanya mpaka mkubalie Blazamen Ben, akitegemea huenda usumbufu ungepungua, kumbe ndio kwanza ulikuwa umekolea ipasavyo. Mwanadada Catherine hakujua afanye nini ili kujiondoa mikononi mwa Beni ambaye sasa alikuwa akiamini kabisa kwamba Catherine alikuwa ni wake, maana tayari hata binti mwenyewe alikuwa ameshakili wazi kabisa kumsemikia yeye. Kilichokuwa kikingojewa ilikuwa ni kwenda kukamilisha taratibu za kifamilia nyumbani kwao Catherine, ili sasa ndoa iweze kufungwa. Mara nyingi alizokuwa akienda kumsabahi kimwali wake, Bernard hakuwa akienda mikono mitupu. Alipendelea kumbebea kimwana wake baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo alivifanya kuwa kama zawadi kwa mchumba wake huyo. Ni mwezi sasa ulikuwa umepita tangu Catherine alipokuwa ameingia katika mapenzi fake, yani bandia na kijana Bernard, mtoto wa tajiri mfanyabiashara mkubwa hapa jijini. Tangu siku ya kwanza Kasi alipokuwa amemkubalia Beni kuwa naye kimapenzi, Kiuongo uongo pasipo yeye mwenyewe Beni kufahamu kwamba anachezewa mchezo wa kudanganywa kupendwa. Catherine alipoteza amani kabisa. Maana message na calling zote zilizokuwa zikitoka kwa Bernard kuingia katika simu yake hakika zilikuwa zinamnyima raha. Maishani mwake alikuwa amekwisha jiapiza kuwa hatokuja kuwa na mahusiano na mwanaume yeyote bisho mpenda usafi. Alihisi aina hiyo ya wanaume mara nyingi huwa na msururu mkubwa wa mabinti ambao hutoka nao kimapenzi kulingana na kupendwa kutokana na usafi na maridadi wao. Kwa hiyo Kathy alipenda kama siku ikija kutokea yeye kutamani kuingia katika mapenzi, basi aingie katika mapenzi na mwanaume wa kawaida tu, yani sio mchafu wala sio msafi. Sio msafi sana. Hivyo ndivyo alikuwa anapenda yeye, lakini kwa namna jinsi ambavyo Bernard alikuwa akijipenda kwa kutupia pamba za bei mbaya au wapi, kwa Catherine hiyo haikumpendeza badani. Basi bana, siku ambayo Catherine alikuwa ameambiwa kwamba asitoke kwa sababu Bernard alikuwa anakuja nyumbani kwao. Kweli Catherine akati, lakini leo alipanga kumuweka wazi Bernard kwamba hampendi na yuko anamuingizia tu kumpenda, lakini mapenzi naye hana kabisa. Alidhani kama angefanya hivyo basi urahisi wa yeye kuweza kutengana na Bernard ungepatikana kiurahisi. Kisha angeendelea na maisha yake tu kama ambavyo alikuwa akiishi siku za nyuma. Hakika alidhamiria kabisa kuja kuweka wazi kila kitu, maana aliona kuendelea kutumikia penzi bandia baadaye kutamgharimu. Saa 5 kasoro dakika kadhaa, Bernard akiwa yupo kwenye gari yake tayari alikuwa amewasili ndani ya jumba kubwa la mzee Marco. Kama ambavyo mwanzo alikuwa ametangulia kutoa taarifa ya ujio wake, baada ya salamu za hapa na pale aliongea, akajiongea hadi katika sebule kubwa ambapo hapo alingoja hadi pale Catherine alipokuwa amekuja kuungana naye. Muonekano wa Catherine aliyokuwa nao leo ulimuonesha namna ambavyo alikuwa katika mudi ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Bernard akaliona hilo, lakini hakutaka kuhoji, maana alifahamu tu kwamba alikuwa na muda wa kutosha, angemhoji lazizi wake kinagaubaga na angepata kujua kila kitu. Hivyo alitulia na kuendelea kuzungumza naye mambo mengineyo tu, japo Catherine mara zote hakuwa mtu wa kujibu kikamilifu vile ambavyo alikuwa akiulizwa. Alipendelea kufupisha majibu kama ambavyo alikuwa akifupisha siku zote. Jiandae tutoke, kuna mahali nataka tuende. Ben aliongea kwa sauti ya chini ambayo ilisikiwa na Catherine pekee. Hapo ni baada ya kupiga story kwa muda mrefu kidogo. Sisikie kutoka. Catherine alijibu kauli ya Beni. Ni wazi kabisa kuwa anataka kujibizana na mshikaji huyo, sema tu ni vile basi. Why? Ni hivyo tu, sitaki kwenda popote pale leo. Usinifanyie hivyo love. Kuna kitu special sana nimekuandalia. Beni, kwa mwelewa basi. Nimekwambia sitoki. Kama nataka kutoka, toka mwenyewe. Hapo kidogo Catherine akaongeza sauti, maana alihisi huenda Bernard hakumuelewa kwa kauli yake ya mwanzo kwamba alikuwa hajisikii kutoka. Mbona nipandisha sauti Catherine? Nimekosea kukuambia kwamba tutoke pamoja? Hujakosea, lakini ndo kama nilivyokuambia siwezi kutoka. Basi. Anyway, sikulazimishi. Lakini nilionelea kwamba kuwa na wewe tutembee twende sehemu ambayo tukaenjoy kidogo na then turudi. But kwa sababu umesema kwamba hujisikii basi haina shida. Tutatafuta tu siku nyingine ambayo utakuwa upo vizuri tutatoka. Beni alilazimika kuwa mpole maana kumkera mrembo wake hakutaka kabisa. Hivyo hata baada ya Beni kufahamu kwamba Kathy asingeweza kutoka kwa siku hiyo, alikaa kidogo kisha kaaga na kuondoka huku akiahidi kurejea hapo baada ya siku 2 au 3 hivi, kwa sababu alitarajia kusafiri mapema mno asubuhi iliyokuwa ikifuatia. Mpaka Bernard anaaga na kuondoka, Catherine alikuwa ameshindwa kuelewa ni kwa nini hakuweza kufanya kile ambacho alikuwa amejiapizia kukifanya. Kwa tayari Bernard alikuwa ameshakuja na alikuwa ameshatoka, hivyo bado hakukuwa na lolote ambalo alikuwa analijua Bernard kuhusu vile ambavyo alikuwa anaigiziwa mapenzi. Ukweli Kathy alijikuta mdomo ukiwa mzito sana kuliongea lile ambalo alikuwa amelipanga kuliongea. Kwa hiyo lengo la kumwambia Bernard ukweli likawa limeshindikana. Maeneo ya Sinza ndiko Daniel alikuwa kwa sasa. Kule kutembea kwake kwa kutumia fimbo na mara kadhaa kupata msaada wa kulipiwa nauli katika daladala ndiko kulimsababishia akawa yuko maeneo haya leo. Tangu alipokuwa ameporwa gita yake, basi maisha yake yalizidi kuwa magumu maradufu. Vichenji alivyokuwa akipata vilikoma, na hata kule kuombaomba alikokuwa akiombaomba nako pia ilifikia kipindi akawa hapati hata shilingi. Maana hakukuwa na mtu ambaye alikuwa akimjali kutokana na vile alivyo. Leo kutokana na jua kuwa kali, kijana Daniel kwa msaada wa fimbo yake alijikuta akiwa anajisogeza katika eneo fulani hivi ambalo alihisi angepata kivuli, maana baada ya kuhisi kwamba Hapo alipokuwa alikuwa amesimama hapakuwa na jua kama kule ambako alikuwa mwanzo. Alitabasamu tabasamu tu kiuchovu, tabasamu lililokuwa likiambatana na njaa kali ambayo kwa karibu siku nzima ilikuwa ikimtesa kweli kweli. Papo hapo pasipo kusogea mahali popote pale, Dani aliketi kisha akawa ameulaza mwili wake chini angalau kupumzika kwa muda kutokana na uchovu ambao ulikuwa umeambatana na njaa. Kijana Daniel akajikuta kilala usingizi pasipo kujielewa hadi pale alipokuja kushtuliwa kwa kumwagiwa maji machafu katika mwili wake. Hapo ndipo akashtuka ghafla kama mtu ambaye alikuwa ametoka kuota ndoto ya kutisha. Kutokana na kushtuliwa kwa kushtukizwa, hata fimbo yake mahala alipokuwa ameiegesha hakuitambua, ila akajikuta akiwa wima amesimama pasipo kusogea, maana uwezo wa kufanya hivyo haukuwepo kabisa pasina kuwa na fimbo yake. Dani bado akiwa haelewelewi ni nini afanye, alianza kukumbana na matusi mfululizo kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amemwagia maji, maana alimsikia akimpromoshia lundo la matusi ya nguoni pasipo hata kujali lolote lile. Mijitu mingine ni mikosi mitupu. Watu hatujafanya kazi tangu asubuhi, alafu jitu linacheza kujilaza katika veranda la ofisi yako. Huu si uchulo huu. Daniel akiwa kimya alisikia huyu aliyekuwa amemwagia maji machafu akiwa anatamba kwa kumtolea maneno yasiyopendeza. Hakuishia hapo, bado akaendelea. Kurogwa urogwe na mwingine alafu uje utupe tabu si ambo kwenda huko. Bado yule mwanamke aliongea huku sasa akifanya kumsukuma kabisa kijana ile pasipo kujua kwamba huyo kijana alikuwa na matatizo ya kutokuona, hivyo kitendo cha kusukumwa kingepelekea kijana huyo kupatwa na majanga. Dani alianguka kwa kishindo baada ya kusukumwa na yule mwanamke ambaye mwanzo alimwagia maji machafu. Muda huo tayari wambea wa jiji walikuwa wameshakusanyika na wakashuhudia sakata hilo vyema kabisa. Wale watu wa mitandaoni wakaona yes, walikuwa wamepata cha kuposti siku hiyo. Wakaanza kurekodi video, wengine wakaanza kujipiga maselfie mradi tu siku hiyo wasikose cha kuposti. Hadi muda huo Daniel kipofu mpiga gitaa hakuwa amezungumza kitu. Alikuwa kimya tu baada ya kuanguka vibaya sana kiasi cha kumfanya apate majeraha katika mikono yake. Aliamka na kwa kujizoazoa kwa taabu sana kujiweka sawa, maana hakuwa anaona chochote zaidi ya kusikia makelele ya mtu aliyekuwa anamwadhibu. Asikwambie mtu Sinza kwa Joni, kitambi kilijazana watu hatari. Wengi waliokuwa maeneo hayo hawakuwa na kingine cha bana zaidi ya umbea uliokuwa ukiwasumbua. Kitendo cha wengi kuona vile mtu ambaye alikuwa akifanania na kichaa namna jinsi ambavyo alikuwa akiadhibiwa basi kuliwavutia mno. Hawakujua kwamba yule aliyekuwa akiadhibiwa hakuwa na uwezo wa kuona. Wao walihisi kuwa huenda yule alikuwa ni kichaa tu ambaye alikuwa anataka kujaribu kukwapua kitu na ndio maana alipatiwa adhabu. Maskini Daniel upofu wake ulimponza ise. Wakati anajilaza muda ule hakujua kama alikuwa akajilaza katika veranda la ofisi ya watu, kitu kilichomfanya apewe adhabu isiyokuwa na kifani. Kwa upande wangu sidhani kama Daniel alikuwa anastahili kufanyiwa hivi. Ilitakiwa tu aambiwe aondoke, lakini si kama ambavyo dada huyu wa mjini vile alivyokuwa amemfanya. Ukweli binti aliyekuwa akimwadhibu Daniel hakuwa na sababu maalum ya kumfanya amtende vile kichaa aliyekuwa amemkuta nje ya ofisi yake, ila kutokana na zile kelele za wewe wewe hasa hizo zikamchanganya, akajikuta akiwa anapandwa na jazba za ghafla kiasi cha kuanza kumwadhibu kipofu Daniel bila mantiki yoyote ile. Adhabu ilipomzidi Daniel, Daniel alianza kuomba msamaha kwa akiwa anawaambia wazi kabisa watu kwamba yeye hakuwa anaona, kwa hiyo wakati anakaa hakujua kama alikuwa amekaa katika eneo la biashara ya mtu, hivyo aliomba kuonewa huruma. Licha ya kujitetea vya kutosha, bado kipigo kilimshukia vyema kutoka yule mdada asiyekuwa na utu. Lakini katika wingi ule wa watu akajitokeza mwanamke mmoja ambaye alisimama kumtetea Daniel. Yeye haikuwa mara yake ya kwanza kumwona Daniel. Aliwahi kumuona kijana huyo katika sehemu kadhaa hapa jijini. Alifanya kila aliloweza kumnasua Daniel mikononi mwa yule sister du mcharuko. Kwa nini unakuwa katili hivyo Shamsa? Huyu ni wa kuonewa huruma, sio kufanyiwa vitu kama hivi. Mkaka watu haoni, ni kipofu, hayupo kama wewe. Unaweza kumpiga kiasi hiki kwa kosa dogo tu la kumkuta kalala kibarazani? Mwanamke aliyemsaidia Daniel kutoka katika kichapo alimwandama mwanadada Shamsa kwa maneno. Hawa wawili wakaonekana kufahamiana, maana tayari tushafahamu kwamba mdada aliyekuwa akimdunda Daniel ya kwamba alikuwa anaitwa Shamsa. Wewe nawe usinichefue, usije ukaniamsha mapepo yangu hapa ya kusini nikaanza kudunda kamwe mwenzio. Oho, waendelea tu. Shamsa yule mdada mwenye kibaraza chake aliongea huko akiwa anajishebedua kisista du.
Nadhani alikuwa akijiamini na kupata picha kwa sababu umati mwingi wa watu ulikuwa uko upande wake. Haya, jaribu nikufunze mjinga mmoja wewe usiyekuwa na utu wewe. Yaani badala upambane na maisha unapambana na mtu huyo asiyekuwa na uwezo wa kuona hata ni wapi anapokanyaga unyayo wake. Hivi unajielewa kweli wewe? Bado wawili wale walikuwa hapo katika mtifuano wao wa kutupiana maneno. Kila mmoja akajiona kwamba yeye ndiye mwamba kwa kujitapa mbele ya kabdamnasi ya watu. Najielewa tena sana tu. Usijifanye kunifunza uelewa. Pole, kama ungelikuwa unajielewa usingemtenda hivi kijana wa watu. Hivi unajua ugumu wa maisha yake wewe anaokuwa anapitia kila siku? Mbona wanadamu tunakosa huruma kwa binadamu wenzetu lakini? Naomba usiniongelee hizo ngojera zako. Kama wewe ndiye mwenye ubinadamu, mchukue huyo kinyago wako na umtoe, nenda naye kwako, mshenzi mkubwa huyu. Yaani Shamsa, unavuka kujiamini utafikiri hata hili viranda ni lako bana. Mtu mwenyewe umeajiliwa lakini unavyojitapa sasa he. Basi michambo na mipashano ikazidi kukolea. Lakini mwisho Shamsa akajikuta akiwa kaelemewa kwa mipasho, kwani ilikuja kufahamika kuwa hata kile kivilanda ambacho alijidai kilikuwa katika ofisi yake kumbe hakikuwa chake, sambamba na ofisi yenyewe pia. Majigambo yote hayakuwa kitu, sababu ni kweli binti Shamsa hakuwa na ofisi bali alikuwa ameajiliwa tu. Naam, hata baada ya timbwili kumalizika na watu kutawanyika kuendelea na shughuli zao, mwanamke ambaye baadaye alijitambulisha kwa Daniel kwamba alikuwa anaitwa Naomi alimchukua Daniel na kumpeleka mpaka katika moja ya mgahawa, kisha akamnunulia chakula, maana hata baada ya kutambuana kwa majina kipofu Daniel alimweka wazi mwanamke huyo kwamba alikuwa na njaa ya karibu kutwa nzima, hivyo aliomba kununuliwa angalau kitu cha kutuliza tumbo lake, kwa sababu Naomi alikuwa ni mdada mwenye huruma. Ndo akamchukua Daniel na kumpeleka mgawani kwa ajili ya kuweza kumtimizia ombi alilokuwa ameomba. Upande mwingine wa simulizi, unajua shoga, mimi sipendi kusumbuliwa sumbuliwa na kupewa stress zisizokuwa na maana. Catherine alikuwa anaongea na mwenzie ambaye dhahiri kabisa ilionyesha kwamba alikuwa ni rafiki yake, maana katika usemi wake alitaja neno shoga akiwa na maana rafiki. Kivipi best? Shoga yake Catherine alihoji ili kuweza kuelewa vyema kutokana na kauli ya Catherine ambayo alikuwa ametangulia kuongea hapo mwanzo. Nachukiaga mno mtu analazimisha kitu. Kuna mtu analazimisha nimweke rohoni ile hali mimi sitaki kabisa. Yaani fai niishi kwa tabu kila siku, sijui hata namna ya kuweza kumwepuka. Catherine alifafanua, lakini bado hiyo haikuwa sababu ya rafiki yake kuweza kuelewa kiurahisi kile ambacho kinazungumzwa na Catherine mwenyewe. Hebu niweke wazi kuhusiana na hilo mpenzi. Mbona kama wazunguka mno? Rafiki Catherine aliongea huku akiambatanisha kauli hiyo ya kumuita rafiki mpenzi, jina ambalo mara nyingi mabinti walioshibana kwa urafiki huitana. Sio ajabu kwa mwanamke kumuita mwanamke mwenzie mpenzi. So usianze kuhoji kuhusiana na kwa nini Catherine ameitwa mpenzi na mwanamke mwenzie. Jibu ni hilo tu. Wanawake kuitana wapenzi sio dhambi. Iko hivi Yasinta. Kuna mwanaume ananifuatilia sana na amekuwa akinisumbua tangu siku nyingi mno. Mwanzo nilikuwa namkataa, matokeo yake akaanza kuja hadi nyumbani kwa wazee kuniulizia. Alianza hivyo Catherine kumwelezea rafiki yake ambaye alikuwa amemtaja kwa jina la Yasinta kile ambacho kilimfanya akose amani siku zote. Alizungumza vyote, hakuacha hata kitu kimoja, maana shoga yake huyo alikuwa ni zaidi ya rafiki kwake. Hakuwa na tabia ya kufichana mambo, na mara nyingi walipenda sana kuitana sisters, na baadhi ya watu ambao walikuwa wanawashuhudia basi waliwatambua kama ni mabinti ambao walikuwa wametokea katika familia moja. Kumbe haikuwa hivyo, wao walikuwa ni marafiki wa kawaida, tusema walipendana sana kiasi cha kuweza kuaminiana kwa karibu kila ambacho na kila mambo ambayo walikuwa wakiyafanya. Basi katika dakika 3 ama 4 hivi ambazo Catherine alikuwa ametumia kumsimulia Yasinta vile ambavyo alikuwa akisababishiwa kupotea kwa amani moyoni mwake na mtu ambaye alikuwa akimtaka kimapenzi, zilitosha kwa Yasinta kuweza kufahamu kila kitu kilichokuwa kikimtatiza besti yake, na hapo hakuacha kumshauri kitu. Mpenzi, ulikosea mno kumkubalia ukitegemea kwamba yeye kuacha kukusumbua. Kumbuka mapenzi hayapogi hivyo. Waga ikitokea mwanamke kumkataa mtu basi humkataa kweli kweli. Hakunaka kuyajaribu ati kujaribu kumbali mwanaume. Yani wanaume wengine wakishapewa majibu ya ndio ni huwa wanawaganda kina dada mpaka kero. Na wewe ndipo ulipokuwa umejichanganya hapo.
Bernard hakutakiwa kabisa kupatiwa jibu la ndio. Alipaswa kukataliwa mazima. Yasinta alizungumza kwa urefu kidogo. Wangu, we acha tu. Mwenzio nipo kwenye mtihani usioelezeka. Unajua ndani ya wiki hii kuna siku Beni alikuwa amekuja nyumbani kunifuata tutoke. Siku hiyo nilikuwa nimepanga nimueleze ukweli, lakini nikajikuta nashindwa kabisa. Mdomo ulikuwa mzito ajabu. Hadi anaondoka sikuweza kabisa kumwambia chochote kile. Pole mwaya. Kwa hiyo sister, unataka kuniambia kuwa hata kidogo huna hisia juu ya Bernard kweli? Sio hata kidogo. Yaani hisia na Beni sina kabisa. Na wala sidhani kabisa kama nitakuja kuwa na hisia naye. Usimfanyie hivyo bana. Jaribu kumtengea muda umfikirie angalau hata kidogo. Sio rahisi Yasinta mpenzi. Kulazimisha moyo kumkubali mtu asiyekuwa sahihi havitofautiani na ile kauli ya mchimba kaburi huzikwa mwenyewe. Sintojaribu kabisa kuingia mapenzi na mtu nisiyekuwa na hisia naye. Itakuwa ni kama vile najichimbia shimo la kaburi mwenyewe. Kuhusu hilo, Mungu anisamehe tu kwa kweli. Siwezi kabisa kulijaribu kabisa yani. Shosti, acha roho mbaya. Kwani si unajua kwamba sisi wanawake kumpenda mwanaume muda fulani huchukua kipindi kirefu kiasi? Mvutie subira, inawezekana moyo wako ukabadilisha maamuzi and then ukafunguka kwa ajili yake. Baada ya kauli kutoka kwa Yasinta ukapita ukimya wa sekunde kadhaa kama 20 hivi. Catherine hakutia neno, akaonekana kutafakari kitu, mwisho wa siku akasema kitu. Haiwezi kutokea nikawa na yule mtu. Kwanza namchukia mno, sema basi tu. Naficha uhalisia wangu kozi nimejikoroga kumkubalia. Ila shogo una hatari sana wewe. Hivi siku imetokea ndo umemwambia Beni ukweli, unadhani kwamba maamuzi gani utakayoweza kuyachukua mwenzio? Si unataka kuleta balaa wewe? Mimi sijali kwa sababu nilishakosea, natakiwa kuweza kurekebisha tu vyote vile, japo itanigharimu but sina namna. Yep. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya marafiki waliokuwa wakiaminiana kwa kila kitu. Mara zote walikuwa washirikiana katika mambo yote, kitu ambacho kilifanya urafiki wao uzidi kumea na kukaribia kuwa kama ndugu wa damu. Catherine, kwa sababu suala la Beni lilikuwa likimchosha, ndio maana leo alikuwa amejaribu kuweza kumdokeza besti yake japo kwa ufupi, angalau kupata wazo ni kipi ambacho afanye ili kuweza kujikwamua katika penzi bubu kati yake na Bernard, kijana wa tajiri mkubwa mfanyabiashara kijijini. Matokeo yake mawazo aliyokuwa ameyapata kutoka kwa shoga yake huyo hayakumridhisha zaidi, yalimuongezea mtafaruku katika kichwa chake. Baada ya Catherine kuwa alikuwa amemaliza maongezi na rafiki yake, ambapo mazungumzo yao yalikuwa ni kupitia simu, alijinyanyua na kuelekea bafuni huko alikoga, kisha akawa amerejea chumbani kwake kujiweka sawa kwa ajili ya kulala, maana usiku ulikuwa ni mkubwa. Kwa sasa ilikuwa yapata saa 6 kasoro dakika kadhaa. Hivyo alipomaliza kujiandaa kwa kuvaa gauni fulani hivi la kitambaa laini maalumu kwa ajili ya kulalia, wengi hupenda kuyaita night dress, Kathe alijitupa katika kitanda chake kikubwa, akavuta shuka na kujifunika gubi gubi. Safari ya usingizi wake ikaanza kwa namna hiyo. Katika mchana mmoja wa siku fulani hivi, Daniel akiwa katika pitapita zake mtaani alikutana na Blazameni Robi, yule mshikaji ambaye alimuombaga kufunzwa kupiga gitaa na mwenyewe Daniel. Sijui unamkumbuka? Kama mkumbuki, rudi nyuma huko kwenye sehemu ya kwanza usikilize vile ambavyo Robi alikuwa amekutana na Daniel. Kwa sababu Daniel hakuwa anaona, Robi yeye ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kumtambua Daniel, kisha akamfuata na kuanza kumsemesha. Hapo ndipo wakatokea kufahamiana. Daniel sauti ya Robi hakuwa ameisahau, na hiyo sasa ndo maana ambayo alikuwa akiitumia kuweza kumtambua mtu. Yaani kama ungeweza kukutana na Daniel kisha kuzungumza naye, basi yeye sauti yako ingebaki kichwani kwake, na hata siku nyingine endapo kama ungeweza kuona naye tena, basi yeye ilikuwa rahisi mno kuweza kutambua. Pengine waweza kuhisi kwamba hiyo kitu si rahisi kutokea, lakini ukweli ni kwamba huo ndio ukweli. Kwa Daniel, utambuzi katika kumtambua mtu alikuwa akitumia sauti ya mhusika tu. Hakuna namna nyingine, na ndio maana hata Robi pia alipomsemesha kwake ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumtambua kwa huyo aliyekuwa akizungumza naye alikuwa ni Robi. Kwa kijana Robi, siku hii ilikuwa ni siku ya furaha mno, maana tangu siku alipokuwa ameonana na Daniel hawakuwahi kuonana tena hadi leo hii ambapo Ni kama Mungu tu ndiye alikuwa amewakutanisha. Kitu kilichomshangaza Robi ni kumwona Daniel akiwa mtupu bila gitaa. Hiyo ilimfanya hoji. Braza, kifaa chako kiko wapi? Mbona leo kama vile hujakibeba vipi? Robi akamuuliza hivyo Daniel mara alipokuwa amemchukua na kwenda naye sehemu kwa ajili ya maongezi. Swali likamfanya Daniel kutikisa kichwa ishara ya kusikitika jambo fulani hivi ambalo alikuwa akilifahamu. Acha tu ndugu yangu, wanadamu wana roho mbaya sana. Walinichukulia rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Nipo mkiwa sana hisi kwa sasa. Ndio kama hivi ulivyonikuta. Sina faraja tena ili mradi kwamba nipo tu yani. Daniel akaelezea huku machozi akiwa anamshuka mashavuni kwake. Swali lilokuwa ameulizwa na Robi lilimkumbusha katika ule usiku ambao alikuwa amevamiwa na wahuni kisha yeye kuporwa gitaa lake jipya kabisa ambalo alikuwa amepatiwa na Catherine kama fidia. Hakika tukio la kuporwa gitaa lilimuumiza mno. Siku zote aliwaombea dua wabaya wake wote waliokuwa wameshiriki kumnyang'anya faraja yake. Pole kaka, chukulia kawaida, binadamu ndivyo tulivyo. Robi aliongea kwa anampiga piga kipofu Daniel begani, ishara ya kwamba apunguze kulia na ajikaze katika hilo, kwani yeye alikuwa ni mwanaume. Hakupendezwa kabisa kulia kama dakika 4-5 hivi zilikatika, Daniel akiwa anamwaga machozi kabla ya kunyamaza na kuendelea kuzungumza mazungumzo yao ya kawaida tu ambayo hayakuwa mengine zaidi ya yale ya Robi kuhitaji kufunzwa kupiga gitaa ipasavyo. Sina gitaa, nitakufunza na nini rafiki? Kipofu Daniel akawa amemjibu Robi kauli yake ambayo aliongea kukumbusha ombi lake la kuhitaji kufundishwa kucharaza gitaa. Hapo ni baada ya stori za hapa na pale kwa karibu dakika 25. Ukinikubalia kunifunza nitakupatia, maana mimi ninayo karibu magitaa mawili. Robi alinena usemi ambao uliingiza matamanio moyoni mwa kipofu Daniel. Tamaa yake huyu Daniel siku zote ilikuwa ni kuwa na gitaa tu. Ulimwenguni kote hakuwa na tamanio jingine lililokuwa linamtamanisha zaidi ya hili tu la kumiliki gitaa. Mimi kukufunza sio kazi. Wewe niletee tu hilo gitaa tuanze mafunzo. Daniel alisema akiwa na maana ya kwamba hakuwa na sababu ya kukataa kuwa mkufunzi wa Robi. Baada ya kutanguliziwa kauli ya kutamanishwa, ishu ikaja, je, gitaa lingemfikiaje Daniel ili hali hakuwa na makazi maalum? Isitoshe hata Robi mwenyewe huku Sinza ambako alikuwa amekuja hakukuwa kwao, yeye kwao ilikuwa ni huko huko Mnazi Mmoja. Isingewezekana Robi atoke hapo Sinza aende hadi Mnazi Mmoja kufuata gitaa kisha arudi tena Sinza. Uwezekano haukuwepo kabisa. Ilitakiwa kama vipi yeye Robi aondoke na Daniel hadi huko huko na Mnazi Mmoja, la sivyo hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya ili kufanya gitaa ambalo Robi alikuwa ameongea kwamba angemgeia Daniel lifike mikononi mwa kipofu Daniel. Hata baada ya Robi kuwaza kuhusu akamwambia wazi Daniel kwamba ilikuwa ni lazima aondoke pamoja kuweza kufuata gitaa, kitu ambacho hakikukataliwa na Daniel mwenyewe. Maana kwa namna ambavyo alikuwa akipenda gitaa, hata kama angeambiwa kwamba afuate gitaa Mlandizi, basi asingekuwa na uwezo wa kukataa kabisa. Alikuwa radhi kwenda umbali mkubwa kuweza kufuata kile ambacho alikuwa anakipenda. Bana. Hata baada ya kukubaliana kuondoka pamoja hawakuwa na cha kusubiri. Kipofu Daniel aliongozana na Robi kuelekea huko Mnazi Mmoja kufuata gitaa. Wakati Daniel kipofu mpiga gitaa akiwa ameongozana na kijana Robi kwenda Mnazi Mmoja, muda huo huo upande wa pili huku kwa Catherine, muda huu wa saa 9 kuelekea saa 10 za jioni alikuwa yuko njiani kwenda Sinza katika saloni yake kukagua maendeleo ya namna jinsi ambavyo kazi zilikuwa zikiendelea. Akiwa katika gari yake alikuwa akibadilisha gia taratibu kabisa, huku masikio yake yakipata kusuhuzika kwa mziki laini kabisa na uliokuwa ukimkonga nafsi yake, ambao ulikuwa unatoka katika spika kubwa kiasi humo humo ndani ya gari yake. Alikuwa akitikisa kichwa kufuatisha midundo ambayo ilikuwa ikisikika kulingana na namna ambavyo wimbo ulikuwa ukiimbwa. Muda fulani alitikisa kichwa kushoto kwenda kulia, na mara nyingine alirudia kufanya hivyo hivyo huku akiwa amebadilisha staili kidogo tu kwa kupeleka kichwa chake juu kisha chini. Hivyo ndivyo namna ambavyo alikuwa anaburudika huku safari yake ikiwa inaelekea kuelekea Sinza ikiendelea. Dui! Sauti ya simu, mlio wa kupokea ujumbe mfupi ukasikika kupitia katika iPhone 11, simu ambayo Catherine alikuwa akiitumia. Hii ilikuwa ni simu ghali mno, ila kwa sababu kwao Catherine pesa haikuwa tatizo, basi kumiliki simu kama hii ilikuwa si kitu cha ajabu kabisa, ni kitu cha kawaida mno. Hapo Catherine akapunguza mafuta kidogo, kisha kama amepiga breki kiaina kabla ya kupapasa mkono wake upande wa kulia ambako ndiko kulikuwa kuna simu yake, akaichukua na kuisoma ile message iliyoingia hivi punde. Mami, uko wapi? Mimi nipo hapa kwenu. Ulisomeka hivyo ujumbe ambao ulikuwa umetumwa kutoka katika namba ya Bernard, dhahiri kwamba muda huo Ben alionyesha kwamba alikuwa huko kule kwa kina Catherine. Hili nalo linanikera. Mijitu mingine haijui kusoma hata picha jamani, haioni. Baada ya kujibu vile alivyokuwa ameulizwa na Ben, Catherine alijikuta akizungumza mwenyewe tu, wakitupa simu yake pembeni kudhihirisha kupuuzia ule ujumbe uliokuwa umetoka kwa mpenzi wa bandia. Kwa kauli yake ilimaanisha kwamba mwanaume aliyekuwa na uelewa basi kwa vitendo kama vyake ambavyo anamfanyia Bernard, basi angeweza kufahamu kwamba hakukuwa na upendo kati yao. Ila kwa sababu Bernard alikuwa amekufa na ameoza kwa kigoli, Kathy hakuweza kulipambanua hilo, na ndio maana siku zote alibakia kuamini kwamba yeye alikuwa anapendwa. Hivyo kuwaza kama alikuwa anaigiziwa kuthubutu kabisa kuwaza. Dakika tatu mbele ujumbe mwingine ukawa umeingia, pia ulikuwa unatoka kwa Beni. Ujumbe ulikuwa umembeleza Catherine kujibu ule ujumbe wa awali kama ilivyo katika message ya kwanza. Alisoma teksti ya pili kisha kamekaa kimya vile vile. Niko busy Bernard, nitafute baadaye. Catherine alizungumza baada ya kupigiwa simu na Beni. Hapo ni baada ya Bernard kutuma message 5 mfululizo pasina kurejeshewa majibu, ndipo akaamua kupiga moja kwa moja. Uko kabla hajamaliza kuongea kile ambacho alikuwa anataka kukiongea, tayari Catherine alikuwa ameshakwisha bonyeza kikatio cha simu kana kwamba muunganiko wa mawasiliano kati yao haukuwepo tena. Sijui Beni alijisikiaje huko alikokuwa, maana du, aise hata mimi siku zote waga nikikatiwa simu waga napata ghadhabu haswa. Inafikiaga yani kipindi koo langu mimi waga linanichonyota kweli kweli. Natamani kupasuka aise. Ila kwa sababu sikuwa mie aka hata sina neno, lakini simpatie picha Bernard kiukweli, maana kama anafanana vile na nilivyokuaga mimi pindicho nilipokuwa nakatiwaga simu, du aise asalale. Atakuwa katika hali mbaya sana bana. Anyway, tuachane na issue za Bernard. Wacha tumuongelee Catherine ambaye kamera yangu ndio inamtazama kwa sasa. Sasa yeye Catherine akiwa bado anaendelea na msafara wake huku kama kawaida mziki mtamu ukiwa unalindima kunako speaker katika gari yake, wala hakuwa hata na wazo juu ya kile ambacho alikuwa na alichomfanyia Bernard muda mchache uliopita. Yalizidi kupanga na kupangua gia, kupinya breki kishikaji pamoja na kunyonga usukani wake vyema kabisa na kulifanya gari lake litembee katika muondoko ambao alikuwa anautaka yeye. Yep, njia nzima hadi anafika katika saluni yake ambayo alikuwa ameajiri wasichana kadhaa. Mchezo wake ulikuwa ni huo huo, kupanga na kupangua gia then breki, hasa hasa katika bamsi na vivuko vya watembea kwa miguu, kisha kuongeza kasi ya gari kuendelea na safari yake. Naam, katika ofisi yake hakukuta tatizo lolote zaidi, alikuta tu wasichana wake wa kazi wakiwa wanaendelea kutoa huduma. Hivyo alikuwa amekaa muda mfupi, hatimaye akaondoka kuelekea alikokuwa anapafahamu yeye. Upande wa Daniel na Robi, wao walikuwa wamefika Mnazi Mmoja swalama kabisa, kisha wakawa wametoka katika kituo cha daladala na kujiongea kuelekea nyumbani. Kule kwao Robi, watu waliokuwa wakiishi nyumba moja na kijana Robi walishangazwa na ugeni ambao ndugu yao alikuwa amewasili nao jioni. Hiyo maana mgeni mwenyewe alikuwa yuko sambamba na Robi. Alikuwa na muonekano wote wa ukichaa. Ila kwa sababu vijana hao wawili Daniel na Robi walikuwa ndio wamefika muda punde, basi hakuna ndugu yoyote ambaye alikuwa amejishtukia kuanza kuhoji chochote kile. Zaidi alikaa kimya tu, lakini kila mmoja alikuwa na shauku ya kutaka kufahamu yule kichaa aliyekuwa amepatana na ndugu yao alikuwa anahitaji nini hapo nyumbani. Usiku baada ya chakula, Robi aliweka kitako ndugu zake na kuwaelezea kinagaubaga kuhusiana na kijana Daniel. Akawahadithia kijihadithi kifupi tu cha maisha ya kipofu Daniel ambacho naye pia alikuwa anakifahamu baada ya kuambiwa na kijana huyo. Japo kistori kilikuwa kifupi, lakini kiliwagusa wengi na wanafamilia katika nyumba ya Bwana Abdul, babake na Robi. Mzama kama ambaye na familia yake walikuwa wameshika vyema dini yao ya Kiislamu. Bwana Abdul ambaye siwezi nikamuita moja kwa moja kwamba alikuwa ni mzee kutokana na kwamba bado alikuwa na nguvu za kutosha. Baada ya kusikia yale aliyokuwa ameambiwa, yeye kwa upande wake hakuwa na shida. Siku zote alipenda kusaidia sana watu ambao hawakuwa wanajiweza, hivyo kitendo cha kumpokea Daniel hakikuwa tatizo. Alikubali kuishi na kijana huyo japo alikuwa amefahamishwa kwamba Daniel hakuwa na uwezo wa kuweza kuona. Moyo wa Bwana Abdul Ulijisikia faraja sana kumpokea kijana Daniel kipofu mpiga gitaa na kuishi naye hapo nyumbani kwao. Lakini Robi, hatukupatana mimi na wewe tuje kuishi hapa. Uliniambia unakuja kunipatia gitaa kisha mimi niondoke. Imekuwaje umewaambia ndugu zako kwamba nitaishi pamoja na ninyi? Daniel akamhoji rafiki yake hivyo. Hapo ni baada ya kile kikao kifupi kuishi na wao kama ingia chumbani kulala. Dani, Robert kisha akaweka pause la sekunde kadhaa ikionekana kuna jambo fulani alikuwa analiweka sawa kichwani ili kuweza kulizungumza. Maisha yako yanahitaji uangalizi mkubwa kutokana na hali ulionayo. Nitazidi kuruhusu kaenda mtaani wakati najua magumu unayoyapitia. Mwendelee tuishi pamoja hapa. Utakaa kwetu na utakula kwetu, utalala katika chumba ambacho nitakacholala mimi. Nataka uwe ndugu yangu, sitamani kabisa urudi tena mtaani. Robi aliongea akiwa anamaanisha kabisa kuhusu kile ambacho alikuwa anakiongea. Licha ya kutamani kupata mafunzo ya upigaji gitaa, Robi alihisi kwamba ingependeza zaidi endapo kama siku zote angeweza kuishi na Daniel pamoja. Robi, sijazoea maisha ya kukaa. Nitawezaje kuishi hapa nikiwa mtu wa kula na kulala tu? Dani, hakuna tatizo kwa wewe kuwa umepumzika pasipo kazi hapa kwetu. Hakuna chochote kile ambacho kitakachopungua kwetu. Tafadhali ishi na sisi. Robi akaendelea kuongea kumshawishi Daniel kuwepo kwao kwa maisha yake ya mbeleni. Kauli za kubembeleza ambazo Robi alikuwa akiziongea zikamlainisha vyema kijana Daniel na kumfanya akubali kuishi nyumbani kwa Bwana Abduli baba yake na Robi. Kukubali kwa Daniel kulimfurahisha mno Robi. Basi baada ya kuwa walikuwa wamemaliza maongezi yao, Robi akatoka na kwenda kumwandalia rafiki yake maji ya kuoga. Kisha alipokuwa amemaliza akarejea na kumchukua, hatimaye kama amemuongoza Daniel kuelekea bafuni. Huko alimsimamia kwa umakini hadi pale kijana huyo alipokuwa yuko tayari kwa ajili ya kuweza kumchukua Daniel na kumrudisha chumbani. Kesho kikucha nitakuchukua nikupeleke saluni ukatengeneze nywele zako brother. Robi alimsemesha Daniel muda mchache alipokuwa amepanda kitandani kulala. Ah, saluni ya nini? Kanotu embe wa 200 pale uninyoe kipara. Napenda sana kipara. Hii nywele nimeishi nayo muda mrefu sana, sitamani kabisa kubaki nayo. Dani alijibu kwa anajifunika shuka lake vyema kujistiri na baridi kiasi ambayo ilikuwa ikisurubu ngozi yake. Amna bana, hizo nywele usitamani kabisa kuzitoa. Mbona nzuri, tuseme ni kwa sababu tu hazijafanyia usafi vya kutosha na ndio maana zinaonekanika katika muonekano wa hovyo. Ila kesho kama nilivyokuwa nimekuambia nitakupeleka saluni ukawekwe vizuri hizo nywele zako. Nataka ndani ya mwezi ubadilike uwe ni mtu mwingine kabisa. Robi alisema kabla hajavuta shuka lake vyema. Kisha baada ya hapo hakuna tena alikuwa anamzungumzia mwenzie. Naam, maisha ya Daniel nyumbani kwa Bwana Abduli alianza, aliishi na kufanywa mmoja kati ya wanafamilia. Hakutengwa wala kunyanyaswa kama ambavyo alikuwa akifanyiwa kule kwa kina Catherine. Hapa alikuwa anaishi kama nyumbani kwao kabisa. Siku zikaanza kuyoyoma, hatimaye mwezi ukamalizika kama dakika. Maisha kwa Daniel yalipendeza sana. Kule mtaani alikokuwa amekuzoea kukumbuka tena. Tayari maisha ya kwa Bwana Abduli alikuwa amemnogea ipasavyo. Muonekano wa kijana Daniel kipofu mpiga gitaa wa sasa haukufanana kabisa na ule muonekano wake wa kitambo. Nywele zake ndefu ambazo zilikuwa zimefungwa vyema, weupe wa ngozi yake pamoja na jumla ya viungo vyote katika mwili wake kwa sasa vilikuwa vinamfanya Daniel aonekane wa kupendeza machoni pa watu. Sema tu upofu wa macho yake ndio hasa ambao ulikuwa unamnyima sifa za kuwa kama wanaume wengine mtaani alipokuwa akiishi. Hivi Mary, yule mkaka anaishi kwa kina Robi haoni kweli eh? Binti moja alikuwa amemuulizia mwenzie hivyo, akataka kufahamu kama kile ambacho alikuwa anakijua kilikuwa ni sahihi au la. Uone muda fulani nikiendaga kwa Fatma kule waga namuona akiwa anatembea tu kwa kusaidiwa na fimbo. Mary alijibu akiwa anamtaja Fatma, mdogo wake na Robi. Yaani huyu Mary alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa akimuona Daniel alikuwa anatembea kwa usaidizi wa fimbo mara alipokuwa akienda kumtembelea rafiki yake Fatma kule nyumbani kwa kina Abdul. Kama macho yake yangelikuwa yanaona angevutia zaidi aise. Huyo binti alikuwa anazungumza mwanzo akawa amenena, akaonekanika kumremba Daniel kwa maneno. Ni wazi yeye alikuwa ameshauona mvuto wa kijana Daniel, na ndio maana aliongea kauli za kuzilisha kwamba kiasi fulani hivi alikuwa anavutiwa naye. Konso, usitaki kuniambia ushaanza kuwa na hisia za kumpenda yule kipofu? Mary alisema na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Consolata. Sema kumuita Konso ilikuwa ni kifupi cha Consolata. Sio kwamba eti nina hisia naye, no, nimesema tu vile tu Jinsi alivyo yule mkaka ni ana kamvuto fulani hivi, I say amazing, sema tu tatizo lake haoni tu yani. Ila ukweli yule mwanaume amekamilika. Huna hisia naye na unavyompa unamaanisha nini? He, kwani kumsifia mtu ni dhambi jamani? Sina msifia tu. Ama unataka nimsifie bwana wako nawe ufurahi au? Maana unashaanza kunitolea povu hapa. Umsifie bwanangu, unamjua wewe? Hata kama simjui haijalishi, ila ukweli utabaki kuwa tu ule ule yani. Yule kipofu pengine ni bora zaidi kuliko hata boyfriend wako. Shoga, hiyo mada huyo kipofu wako mimi sijui macho kuona. Naomba kabisa tuiache, sije kabisa karibu stori zetu. Maana naona ushaanza kuniletea ujinga ujinga hapa. Walikuwa ni mabesti wawili ambao walikuwa wanajadili kitu kuhusu Daniel. Ni mjadala ambao haukuwa rasmi ila ulizuka tu ghafla mara Consolata alipokuwa amekumbuka kitu kuhusiana na kijana Daniel kipofu mpiga gitaa. Ni kweli Conso alikuwa amekwisha anza kumpenda Daniel, sema kwa rafiki yake alijitia kukanusha. Wakati Consolata akiwa ameanza kumpenda Daniel, Fatuma Abduli dada wa Robi yeye pia alikuwa ameshampendaga kitambo sana Daniel siku nyingi mno, sema tu kumwambia ukweli alikuwa anashindwa. Siku zote alikuwa anabaki kumtania tu. Muda mwingine ambao huyo Fatuma alikuwa akibaki na Daniel wawili tu nyumbani, aliliki kumuita Daniel mume, kitu ambacho kwa Daniel hakikuwa kitu kizuri. Alimuonya mno Fatuma kutokupendelea kumuita jina hilo ambalo endapo kama lingesikiwa na mmoja kati ya wanafamilia basi lingeleta sintofahamu. Usiwe unaniita hivyo Fatuma, ndugu zako akisikia utasababisha matatizo. Naomba uache kabisa kufanya hivyo, ni hatari kabisa kwangu. Siku moja Daniel akamwambia wazi Fatuma juu ya kile ambacho alikuwa akimuonya kutokifanya kila siku mara tu walipokuwa akibaki peke yao. Lakini Daniel, kwani vibaya wewe kuwa mume wangu? Ni vibaya ndio, tena sana tu. Maana ni kama dadangu, babako hata mimi namuita baba pia. Robi ni kama ndugu yangu wa damu. Wewe ujinga unaokuwa unausemea hapo, nitaanzaje mimi kufanya? Uongo wako Daniel. Lakini hakuna tatizo ambalo litakalotokea. Mimi sipendi hivyo unavyokuwa unaniita. Kama utashindwa kuniita Daniel basi niite hata kaka tu, mjomba au majina mengine yanayofanana nayo. Lakini la kuitwa mume utanisamehe, sitamani kabisa hata kulisikia. Daniel akaendelea kuweka msimamo wake katika lile ambalo alikuwa akitaka Fatuma alitekeleze. Hiyo haikuwa sababu ya Fatuma kuacha kumuita Daniel. Bado kila alipokuwa akipata muda alikuwa akimtania kama kawaida yake, huku awamu hii akitumia majina tofauti na lile la mume. Naam, hiyo ikawa ni moja kati ya changamoto ambayo Daniel alikuwa anakumbana nayo mara kwa mara kutoka kwa Fatuma binti Abduli. Upande wa Catherine maisha yaliendelea kila siku, bado alikuwa akipata usumbufu kutoka kwa Bernard, japo kwa aina fulani ya mtazamo aliigiza kama vile alikuwa akimpenda Beni. Hiyo ikaendelea kwa muda mrefu hadi pale hali hiyo ilipomchosha Catherine. Siku hii baada ya kukutana na Bernard, Catherine akaamua kumpa ukweli Beni, maana alishaishi kwa kuigiza ndani ya muda mrefu sana. Sasa aliona kwamba ilikuwa inatosha. Leo hakutaka kabisa kumkawiza ise. Baada ya salamu tu za hapa na pale, moja kwa moja kaingia katika pointi yake ya maana. Maana kama ingevuta muda basi ingetokea kama ambavyo ilikuwa inatokea siku ile ambayo alikuwa amejiapiza kabisa kumwambia Bernard kila kitu na then matokeo yake akashindwa. Lakini leo hakuwa anapenda afanye kosa kama ambalo alilifanya siku za nyuma. Alianza kama anahadithia hivi, mwisho akawa amesema ukweli wote na namna ambavyo alilazimika kukubali kiuongo ili tu apunguze usumbufu kutoka kwake yeye Beni. Ikaja kuwa kinyume chake, hivyo kuishi kwa kuigiza mapenzi kwake leo ilikuwa ndo mwisho. Kwa hiyo ulikuwa ukinigizia sio? Beni akahoji tena, maana alikuwa haamini kwa kile ambacho alikuwa anakisikia. Ni wazi kwamba kilimchanganya mno. Siku zote aliishi kwa kuamini kuwa mwanadada Catherine alikuwa ni wake. Sasa kitendo cha kusikia kwamba kumbe alikuwa akiigiziwa kilimfanya ajisikie vibaya mno. Nisikilize Beni, nashindwa kuendelea kukuigizia. Hii inanipa taabu sana. Sifurahi maisha kwa sababu yako. Nimeamua kuweka wazi ili niwe huru, sitaki kabisa na mahusiano bandia na wewe. Fuata maisha yako tu, usijisumbue juu yangu mimi. Catherine alikitoboa kile ambacho siku zote alikuwa ameshindwa kukifanya. Kwake ilikuwa poa, lakini kwa Beni ilikuwa ni zaidi ya maumivu. Hebu fikiria hata kama ni wewe yani. Uliishi na boyfriend au girlfriend katika mahusiano kwa kipindi kirefu tu. Haijalishi mlikuwa mkiseksi au hakukuwa mkisex naye, na ikatokea siku tu akakwambia kwamba hakuwa na mapenzi na wewe. Alikuwa anakuigizia tu, je, utajisikiaje?
Nadhani ungesikia maumivu. Basi ndivyo ambavyo alikuwa anasikia Bernard. Kauli ya kwamba kitambo chote ambacho alikuwa anadhania kwamba alikuwa yuko mapenzini na mwanamke ambaye alikuwa akimpenda, kumbe yote ilikuwa ni danganya toto. Hakuna lolote la maana ambalo lilikuwa lipo kati yao zaidi ya uongo uongo tu. Ndio alikuwa amedumu nao. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hunipendi Catherine? Why? Why uliamua kunifanyia namna hii? Hukujua kama utakuja kusababisha matatizo? Maneno yake yamekuwa ni kama wembe, yananikatakata moyoni. Unafikiri nitafanyaje kuweza kuondokana na hii hali ya kuumia? Ni vipi nitafanya Kathy? Please, futa usemi wako. Niko tayari kabisa kuamini ukiniambia kwamba hayo ulioniambia ilikuwa ni utani kwangu. Nitaamini Catherine, lakini sitaki kabisa kuamini kama real uko serious. Bernard akaongea mfululizo huku uso wake ukiwa na simanzi la hatari kweli kweli, kumshinda hata mfiwa aliyefiwa na mwajili wake. Sio siri Beni alitia huruma mno, lakini bado haikuwa sababu ya Catherine kubadili ukweli. Usinifanye niwachukie wanawake Catherine. Mbona kama ninakupenda? Unataka nini kingine mama? Niambie nikupe. Sema tu, kwangu pesa sio tatizo, shida yangu mimi ni wewe tu. Wewe kuwa na mimi basi, sina shida nyingine. Beni alijaribu kurejesha kile ambacho kinataka kumponyoka. Kumkosa binti Catherine kwake ingelikuwa ni zaidi ya pigo. Ben, I'm sorry. Siwezi kabisa kuishi katika mapenzi bandia. Naomba utafute mwanamke mwingine. Na mimi utampata mzuri zaidi yangu mimi. Lakini kwangu hapana. Sitoweza, utanisamehe. Catherine, mimi mbaya au mchafu? Sivai nguo nzuri nikapendeza? Au ilishatokea nikakukoromea? Niambie pale ambapo mimi siendi sawa basi nijirekebishe. Lakini adhabu unayotaka kunipa sitoiweza kabisa, ni kubwa. Licha ya Beni kuongea mara kuongea hakuwa na mabadiliko. Uamuzi wa Catherine ukaendelea kuwa ni ule ule. Ngoja tu nikwambie kitu. Nikwambie tu kweli Ben. Mimi nipo kwenye uchumba na mtu. Nishakuwa mchumba wa mwanaume mwingine tangu siku nyingi, tusema sikuwahi kabisa kukuambia wewe wala wazazi wangu. So hakunaga mwanamke ambaye anawekaga uchumba na watu wawili. Mwisho Catherine aliongea hivyo baada ya kumsikiliza Bernard kwa muda mrefu. Kumbe Catherine kujizungusha kote kule tayari alishawaiwa. Hivi anavyosema ni kweli ama anamdanganya? Anamdanganya jamaa. Basi tukutane katika sehemu ya tatu msikilizaji, ya simulizi yetu tamu kweli kweli endayo kwa jina la Mpiga Gitaa Kipofu, Kipofu Mpiga Gitaa. Beka Boys ndio mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Director Owen ndio niko nyuma ya mic kwenda kukujuza nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli. Tutaenjoy na kuendelea kuenjoy katika sehemu ifuatayo. Kama umeenjoy basi usiondoke hapo bila kugonga like button hapo. Lakini pia usiondoke bila kushare. Usiondoke bila kusubscribe pia. Tuwe pamoja katika sehemu ijayo. Bye bye.